Serikali, na sasa serikali imepata matokeo chanya kulingana na ushauri wa shirikisho letu la vyama vya wachimbaji madini Tanzania. Matokeo mnayoyaona, leseni mnazoziona, kwa sababu serikali sikivu wala simumunyi ya Chama cha Mapinduzi iliyokuwa ikiongozwa na jemedari wetu ambaye sasa ni marehemu John Joseph Pombe Magufuli ilitushika sana mkono wachimbaji wadogo. Lakini wakati Magufuli anafariki, sisi tulifikiria kwamba tumekuwa mayatima. Na wapa habari njema kwamba Mama Samia amekuwa vinginevyo, ametupenda zaidi na zaidi. Tumpigie makofi. Na ametupendea wapi? Namba moja, ndani ya siku 100 alichokifanya, maelekezo, alielekeza wachimbaji walipo wasibugudhiwe, lakini alielekeza maeneo ambayo yameshikiliwa na watu na hawayachimbi, wameyatunza kama ni mali yao, yaachiwe na wachimbaji wadogo chimbe. Tumpigie makofi. Na ameelekeza mambo kadha wa kadha kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo sasa wakopesheke. Hiyo kwenye serikali ya Samia Suluhu Hassan inafanyika, mabenki yote yamekaa mguu sawa kukopesha wachimbaji wadogo, kitu ambacho kilikuwa hakiwezi kufanyika ndani ya miaka 50 ya uhuru. Tumpige makofi. Lakini bila kumumunya maneno, lazima nimsifie waziri wetu wa madini Doto Mashaka wa Biteko. Kuna wakati fulani nilikuwa natania tania kwamba hivi hakuna dini tunaweza kulibadilisha tukampa huyu kijana. Anafanya kazi nzuri sana kwenye kuhakikisha kwamba anaunganisha wachimbaji, anawalea wachimbaji, anawatetea wachimbaji, anasimamia sheria, na kwenye usimamizi wa sheria ule.
Pampu nalo pia kama ungemshirikisha geologist ungetuletea na fundi mkubwa, jaribu kuangalia kwamba shida ni nini. Pampu natufelisha sana, alafu maji yenyewe ni mengi, maduara unakuta huku na huku, akisimama mmoja na wengine wanasimama.
Haya wachimbaji, mimi ni wajibu kwenye hilo kwa uzoefu nilionao. Kwanza mimi jina langu naitwa John Pampu, kwa wale wanaonijua. Wale mlikuwa Sekenge, si ndio mzee? Naitwa John Pampu. Tatizo la kuungua kwa mapampu, waga tatizo la kwanza ni mapampu kuwa mazee. Mapampu kuwa mazee, kama kuna mkandarasi wa maji ajue hiyo. Mapampu yale ya Kichina yakishasukwa mara tatu, sili inachoka, hata ile raundi ya sili na yenyewe inachoka. Kwa hiyo cha kwanza ni mapampu kuwa mazee na usukaji usiokuwa makini. Ukisuka vibaya ukaweka spark zile nyingi, ambao ni usukaji ambao hufuati utaratibu na utulivu, lazima itaungua. Tena ndani ya saa moja inakuwa imeungua. Kwa hiyo ni washauri muwe na fundi mzuri, lakini pampu ziwe zinasukwa kwa mara chache. Lakini careless, yani namna ya kuitunza ile pampu inakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo muwe na sehemu moja, na hii ilikuwa inatusumbua mgodini kwetu, sio? Niwaombe wenye leseni, muwe na kitu kinaitwa idara ya maji. Muangalie mekanizmu ya yule mtu wa maji naye kupata faida. Kwa sababu tatizo ni kwamba wachimbaji na nyie mkishapata wenye maji nao muwalipi. Kwa hiyo mkimlipa vizuri na mgodi ukamsimamia vizuri na akawa na pampu mpya, pampu inaungua kwa ajili ya nini? Kwa sababu kwenye umeme unaoenda kwenye pampu hauhusiani na generator. Ili ujue kwamba ni matatizo ya kibinadamu. Kuna kitu kinaitwa automatic circuit breaker, si ndio? Kama kuna umeme mbaya unakuja kutoka TANESCO, kuna umeme unakuja kutoka kwenye generator, ili automatic circuit breaker ina break, inakataa. Kwa hiyo hilo ni tatizo la kibinadamu, lakini nahisi inaweza ikawa ni tatizo la kiuchumi, namna gani mnavyoisimamia hiyo sekta. Kwa hiyo niwaombe tu uongozi mchukue idara ya maji, idara ya milipuko na nini, muichukue kama ni injini ya mgodi wenu, ili wachimbaji wasio na hayo matatizo ya kila siku. Lakini kingine ni ujanja ujanja unaweza kufanyika pia kwa msukaji, naye mkimnyima hela analiunguza tu.